Wapendwa, karibuni katika channel yangu ya Beauty Shine and Health. Hii ndio video yangu ya kwanza kabisa na napenda nianze na tunda hili zuri linalopatikana Tanzania lipo na nchi mbalimbali pia lipo. Tunda letu ni parachichi. Leo nitakujuza faida ya parachichi. Kwanza kabla ya yote usisahau kusubscribe channel yangu ili uweze kupata updates mbalimbali na vingi zaidi ya faida ya parachichi. Zijue faida za parachichi. Parachichi kama parachichi limejaa virutubisho mbalimbali. Virutubisho hivyo ni kama miligramu 11 za sodium, gramu 13 za wanga, gramu 10 za nyuzinyuzi lishe, vitamin B5, vitamin B6, vitamin E, vitamin K, vitamin C, gramu 1 tu ya sukari na potassium. Pia tunda hili husaidia kupunguza uzito. Hapa tunamaanisha kwamba hili tunda limejaa viinilishe vingi, na pia swala letu la uzito linasababishwa sana sana na swala zima la mfumo wa chakula. Basi kula vyakula ambavyo vinaweza kufanya mchakato wa metabolism kwenda vyema. Pia hapa inabidi tutumie vyakula ambavyo vinasaidia metabolism kufanyika vizuri. Hili tunda letu linawezesha mfumo mzima wa metabolism kwenda vizuri. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unapendelea kula vyakula ambavyo sio vizuri sana kiafya, basi jaribu kuwa unakula sana maparachichi ili metabolism yako kufanyika vizuri. Faida ya tatu, hupunguza cholesterol. Tunasema lehemu mbaya. Mafuta ya lehemu ni hatari sana sana, yale mabaya ni hatari. Ikiwa kiwango chake kitakuwa kikubwa mwilini, mafuta haya husababisha matatizo kabisa, sana sana matatizo ya moyo. Hivyo parachichi hayana lehemu mbaya inayoweza kuathiri afya yako. Wataalamu wanaonyesha kuwa watu wanaokula maparachichi kwa kiwango kikubwa, yaani wanaokula maparachichi ile kwa kiwango kikubwa kila siku kila siku, kiwango chao cha lehemu mwilini ni tofauti na wale wasiokula kabisa. Tunaongelea ile lehemu nzuri. Kingine tena ni hii ni faida ya nne sasa. Faida yetu ya nne, parachichi asidi. Tukiongelea fat acid, ni asidi itokanayo na mafuta ya parachichi ambayo yana faida kwa ajili ya shughuli mbalimbali katika miili yetu. Hii asidi inasaidia katika uzalishaji wa homoni, ukuaji wa seli pamoja na ufyonzwaji wa virutubisho. Faida ya tano ya parachichi, hupambana na maradhi ya kisukari. Hapa tunasema kwamba ili parachichi lina kiwango kidogo cha sukari na hakina athari yoyote mwilini. Hivyo utumiaji wa parachichi utasaidia kuweka kiwango cha sukari mwilini kuwa katika hali nzuri. Pia faida ya sita, hulinda afya ya moyo kama tulivyosema kwamba hii hapa haina rehemu mbaya. Kwa hiyo kutokana na madini pia ya potassium yanayopatikana kwenye hili tunda letu kwa zaidi ya 14% ni muhimu sana katika utendaji kazi kwenye utendaji kazi wa misuli ya moyo. Namba saba tunasema kwamba huzuia kupata uvimbe, kwa sababu parachichi lina madini ya oriki yanayopatikana ndani yake. Imebainishwa na wataalamu kuwa husaidia kiasi kikubwa cha kuzuia uvimbe katika miili yetu. Kupambana na maradhi ya macho. Tunasema kwamba tunda hili lina kiasi kidogo, I'm sorry. Tunda hili lina kiasi kikubwa cha lutein ambayo pia hulinda macho dhidi ya madhara na matatizo mbalimbali yanayosababishwa na umri. Kwa hiyo tupendelee kula maparachichi hasa wazee, pia vijana, watoto, tupendelee kula parachichi kulinda macho yetu. Kuzuia kansa, tunaweza kusema saratani. Uchunguzi unaonyesha kula tunda la parachichi husaidia kupunguza kasi ya ukuaji wa seli za saratani katika miili yetu. Pia tunda letu huleta afya ya mifupa. Hii ni kwa sababu ya kuwa na vitamini K pamoja na madini ya kopa ambayo ni muhimu kwa ajili ya mifupa. Hivyo lina nafasi kubwa katika kuimarisha mifupa. Asante. Kuboresha afya ya nywele na ngozi. Hapa nimewagusa warembo wengi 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 wengi, na warembo wengi wanajua siri ya parachichi. Sio mara ya kwanza kusikia kwamba parachichi hutumika kwa kutengenezea mafuta ya nywele na ngozi. Hii hujitokeza mara kwa mara na tunajua. Na pia imesheheni vitamini B ambavyo ni muhimu kwa ajili ya afya ya nywele na ngozi. Tumuone mrembo wetu. Huyu ni ambaye anatumia sana sana bidhaa za parachichi katika nywele zake na zinamsaidia. Mwingine mrembo wangu huyu hapa, pia yeye ni mtumiaji mzuri wa parachichi. Hizo nywele hapo ameanza kuzikuza Januari, anatumia parachichi sana sana kwenye steaming, wadada mnaelewa. Kwa hiyo matokeo yake ya parachichi ndiyo haya. Pia huhitajika sana kwa wajawazito. Hii ni kwa sababu ya folate, potassium na vitamini C na B6 ambavyo ni muhimu kwa ajili ya afya na ukuaji wa mtoto. Huboresha afya ya ubongo. Madini ya kopa yanayopatikana kwenye parachichi kwa zaidi ya asilimia 18 yana nafasi kubwa sana katika kufanya ubongo ufanye kazi vizuri. Parachichi lina faida nyingi nyingi nyingi, na sasa naamini hautakuwa mgeni kwenye faida ya parachichi na hautakuwa mgeni katika matumizi ya parachichi na hautopuuza. Utakuwa unatumia parachichi kwa maisha yako. Kila siku moja kula parachichi moja. Huna uwezo sana, nusu parachichi. Pia wapendwa, hii ni channel yangu inahusiana na Beauty, Shine and Health. Humu nitakuwa naongelea masuala ya miti na mimea na matunda. Nitaongelea uzuri wa dada, tunasema makeup. Mimi mtaalamu sana kwenye makeup. Tutaongelea jinsi ya kufanya makeup. Pia nitakuwa nawafundisha hata mkiwa nyumbani jinsi ya kupaka makeup. Pia kwenye kushine tutakuwa tunaonyeshana bidhaa mbalimbali, hususan sana handbags hizi pia zinapatikana kwangu. Kwa hiyo usisahau tu kusubscribe channel yangu kwenye YouTube inaitwa Beauty Shine and Health. Pia on Insta natumia Beauty Shine and Health. You are welcome. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kusubscribe my channel. You are welcome and thanks too.